Habari, karibuni kwenye chaneli yangu. Leo tutaenda kukanda scones. Kwenye bakuli lako weka unga, hamira, sukari, chumvi, mayai na maziwa. Kama unatumia mashine, weka hiyo hook na uanze kukanda taratibu. Kama unatumia mkono, kanda kawaida tu kama unavyopika, kama unavyokanda unga wa kitu kingine. Kama unatumia mashine, kanda kwa muda wa dakika 3. Hakikisha donge lako linakuwa laini kama video inavyoonyesha. Dakika 3 zikipita, weka mafuta. Mimi natumia bata. Changanya vizuri mpaka bata ichanganyikane na unga. Kanda kwa spidi kubwa au ya wastani kwa muda wa dakika 7. Na pia ambao hamtumii mashine, ukitaka upate skonzi nzuri, hakikisha unakanda vizuri. Weka unga wako kwenye chombo cha kupaka mafuta, funika, acha kwa muda wa lisali moja. Lisali moja likipita, utoe unga wako hewa kwa sababu utakuwa umeumuka. Paka mafuta chini, weka donge lako likande kidogo, kisha anza kukata. Kata vipande au saizi utakayopenda skonsi yako ziwe. Ukitaka skonzi laini, usiwe mvivu wa kukanda unga. Hakikisha unakanda unga wako vizuri. Chukua vipande ulivyokata, tengeneza duara zuri hiyo, weka kwenye sufuria au chombo unachotumia kuokea. Rudia, fanya tena hivyo, weka. Skonsi zetu ndio hizo hapo. Funika juu, acha kwa muda wa nusu saa ili ziumuke. Hakikisha unaweka sehemu yenye joto. Baada ya nusu saa, skonsi zetu ndio hizo hapo zimeumuka vizuri. Mimi huwa napenda kupaka maziwa juu. Sipendi kupaka mayai kwa sababu mayai skonsi zinaonekana kama vile zinaungua. Ndio maana sipendi zikiwa zimeshika moto. Nitaweka kwenye oven niliyokwisha iwasha, nitabeki au nitaoka kwa nyuzi joto 180 kwa muda wa dakika 30. Pia naomba nikumbushe hapa, oven zinatofautiana joto. Kama oven yako ina moto mkali, oka kwa nyuzi joto 150 kwa muda wa dakika 40, zitaiva vizuri tu. Skonzi zetu zimeumuka zaidi na zimeanza kubadilika rangi kama zinavyoonekana hapo. Hatua inayofuata nitazitoa kwenye oven, nitazipaka bata, yani mafuta juu. Haya, skonzi zetu zipo tayari, nitakata, utaona zimeiva vizuri na zilikuwa tamu. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu. Naomba mlike, naomba ushare, naomba ucomment, naomba na usiache kusubscribe. Asante.